Sawa, upokezi ulikuwa mzuri sana na watu wamehamasika wingi sana kuja hapo katika tamasha lenu hili la Nashdi, na unawaambia nini wito wako kwa jamii husika?
Wito wangu ni kwamba kama ambavyo leo walivyojaa, basi hata siku ya pili tukifanya waje zaidi, kwa sababu nashidi iko ni halali, basi hata sisi wamunshiduna tunajitahidi sana kwa kitu ambacho kuzidisha kika halali na kitamu zaidi. Kwa hiyo wanapojumuika kama hivi kuja wakajitolea wakafanya hivi, tunajisikia furaha sana, na faraja inakuja pale ambapo kuona wao wanajumuika na sisi kuimba pamoja, kufurahi pamoja, kwa sababu kile ambacho nakiimba ni halali kama ambavyo wapo wao.
Sawa. Katika nashdi ambayo imenivutia kwako wewe ni ndoto. Hii ndoto gani umeitunga wewe ama usika mtu mwingine tu ambaye ameitunga nashdi?
Haya, nashidi ya Ndoto Mbaya nilitunga mwenyewe, na kwa sababu sijana kaida kutungiwa nashidi kwa sababu toka nianze. Kwa hiyo nilitunga mwenyewe na nikaitia lahani mwenyewe, lakini pia kujirekodi pia nilirekodi mwenyewe. Mixing tu baadhi ya producer akaipitia akafanya mixing, kwa sababu jambo zuri ni kushirikiana. Kwa hiyo ikafanya mixing na wengine, lakini kila kitu nikaandaa alhamdulillah mimi mwenyewe.
Hichi ni kisa chako ama kuna mtu mbali umemtolea?
Kuna mawili. Wadau wengi sana wana shauku ya haya mambo kujua kwamba baina ya Nikute Nani na Ndoto Mbaya, lakini kumbe zinashiri ni kwamba zipo as a part 2, yani 1 na 2.
Okay.
Sasa nikisema hivyo namaanisha kwamba nilitoa hii Ndoto Mbaya kwa kuweka moja yake ya kwanza ambayo ni Nikute Nani, kama inaendelea ilikuwa ni hivyo. Lakini kuhusiana na kisa, hapana, sio kisa ambacho au unamuelezea mtu, ni story tu za ujuzi ambazo pengine unajua unapotunga nashidi kujitofautisha na wenzako.
Okay.
Ukijitofautisha ukapata mada ambayo ni nzuri zaidi ambayo pengine mwenzako hajaigusia, au kama kaigusia ni kwamba ukaelezea undani wake nyingine zaidi ambayo kwa njia nyingine, basi inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo mada zangu nyingi sana nagusia tofauti na napogusia wenzangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kutoa Nikute Nani au Ndoto Mbaya. Kwa hiyo mtu anapata hamasa, kazungumzia ndoto mbaya gani hiyo, apate kusikiliza.
Okay.
Kwa hiyo hii ni misingi tu kufanya mtu kwamba apate kusikiliza, ajue anazungumzia nini, na hapo ndipo unapata kitu viewers.
Okay. Sawa. Tayari kwa upande wa subscriber kidogo tunaona alhamdulillah user unakuja juu, na upande wa mashabiki pia wanakupokea kwa vizuri na comment pia zinadondoka kwa wingi. Unawaambia nini ambao wanakufuatilia na kupenda kazi zako?
Kwanza wajivunie kuwepo mimi kwao, lakini pia wasichoke na waendelee kunifuatilia, kwa sababu pengine hapa ndipo kwanza naanza. Yaani kwao kuniboresha nikaendelea kwa uwezo wa Mungu, lakini hapa ndipo kwanza naanza. Kwa hiyo wao wanapaswa kwa kutokuchoka kwao ili nipate kufanikiwa kwangu, hata wao kufanikiwa, kwa sababu kila siku watapata kujifunza na kupata kizuri zaidi kutoka kwangu. Naam.
Neno la mwisho, shukrani kumalizia.
Neno la mwisho ni washukuru waliohudhuria, hata nanyi vyombo vya habari, kwa sababu nyinyi ni mojawapo kati ya mnaotuweka mjini.
Okay.
Kwa sababu bila nyinyi kusikika hizi interview zetu hivi na hivi inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kwanza nashukuru nyie baada ya Allah, lakini pia nashukuru wadau wote ambao wapo kwa ajili ya kuniangalia na kunifuatilia zaidi kwa hayo.
Asante, mimi nikushukuru pia.
Shukrani sana.
Okay, asante.
Online TV. Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.